Press TV, tujuze tukufikie.
Kuwasalimia waandishi wa habari. Hatujaonana. Na la pili, nimekuja ukaguzi wa kawaida kuona kazi inakwenda vipi, changamoto ni nini, nione kama naweza kusaidia. Lakini kubwa zaidi nimeona hali ya uhalifu uko chini sana. Tuna shida bado ya matukio ya mauaji, na nimetoa maelekezo kwamba lazima haya tuyamalize. Narudia, lazima tuyamalize mkoa wa Njombe. Wale wanayafanya kwa imani ya ushirikina, wale wanayafanya kwa ugomvi wa mashamba, wale wanayafanya kwa ulevi, waache, kwa sababu mwisho wa siku wataishia gerezani. Kwa hiyo nimeelekeza timu zetu maalum za upelelezi kuhakikisha kwamba yule anayefanya mauaji anapatikana, lakini sio kupatikana tu. Huwa anasema siku zote kama unaua kwa upanga, utauawa kwa upanga pia. Kuna matukio hapa juzi yametokea kwa sababu ya imani ya kishirikina, mtu amekamatwa, mzee mzima amekatwa kichwa, amepasuliwa pasuliwa, nafikiri RPC alieleza ni mambo ya kishamba yalishapitwa na wakati. Kwa hiyo tumejiwekea mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaona kuna shida iko Njombe, na nasema tutakuja kwa nguvu zote kuhakikisha haya matatizo yanapungua, na atapungua kweli kweli. Naomba wananchi wana Njombe watuelewe hilo, kwa sababu unapopunguza kuna watu wataumia, na wataumia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wanatulazimisha tufanye hivyo. Haiwezekani mkoa mmoja Njombe, kila siku Njombe mauaji, watu wataki kuacha, na sisi vyombo vya ulinzi na usalama vipo. Kwa la kwanza ni hilo, lakini la pili nimeona tuna shida ya kubaka. Makosa ya kubaka ni mengi. Nimeelekeza waende kutoa elimu kuanzia mashuleni, vyuoni, kueleza madhara ya kubaka. Lakini mbaya zaidi, inaonekana kesi ikienda mahakamani, makosa mengi ya kubaka yanashirikisha ndugu. Nimesema biashara ya ndugu haipo. Wewe kama umefanya kosa la jinai ni kosa la jinai. Kisheria tunasema comparable witness. Wale lazima waende kutoa ushahidi ili tuwafunge. Kwa hiyo wale wanaofanya mambo ya kubaka wakisema ni ndugu yake, ukifanya kosa swala la undugu halipo. Ukifanya kosa umefanya kosa dhidi ya jamhuri. Kwa hiyo unapobaka, ujua na kushtaki ni jamhuri, na tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Njombe, haya mambo ya ujinga wa zamani tuachane nayo. Watu wanabadilika, kwa sababu mwisho wa siku unapobaka utafungwa miaka maisha au utafungwa maisha au mfungo cha miaka 30. Sasa umefanya nini? Na bahati mbaya au bahati nzuri wanasema wanawake mbona ni wengi sana. Ukiangalia wanawake walioko Mbeya na walioko Njombe na wanaume, wanawake ni wengi. Tufuate utaratibu tu wa kisheria kama nataka kuoa kufanya namna gani, lakini asiende mambo ya ovyo ovyo. Piki. Na upo. Sasa huo tuna uwezo wala hauna shida. Lakini niwaombe tu waache haraka. Kama kuna mtu ulikuwa unampelekea pikipiki, acha. Tutagonga vizuri sana, acha. Kwa sababu hakuna namna unaweza kufanya wizi huo ukaendelea. Nilikuwa naona kwa muda mfupi pikipiki karibu 40 na kitu zimeibiwa. Hatuwezi kuruhusu huo ujinga. Kwa waandishi wa habari ni hayo nimeona, lakini pia nataka kukagua majengo yetu ambayo tunajenga, pia kuangalia na vifaa vyetu. Najua tunajiandaa kwenye uchaguzi pia wa serikali za mitaa kuhakikisha kwamba tuko vizuri. Lakini niwaambie Watanzania wote wanaonisikiliza, kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa tumejipanga vizuri na vizuri sana. Kwa mtu asije akawa na hofu. Lakini wale wachache ambao wanataka kuleta vinavyohusika, wanataka kuleta vurugu, sasa huyo ni wa kwetu. Kwa sababu lugha yangu nasema kama unakwenda kwenye uhalifu wewe ni mhalifu, sio? Ukiwa na vurugu utachagua kiongozi wa hovyo hovyo. Na sisi tunataka tuchague kiongozi mzuri ili atusukume mbele kimaendeleo. Na ndio maana unaona nimekuja. Kama ulikuwa unaangalia budget kule bungeni, tumepata fedha takriban bilioni 900.
Sasa ukishapata pesa ile ni swala la kujua namna ya kuitumia vizuri. Kwa hiyo makazi sasa hivi unaona mwingine anajengwa, tuna nyumba kama sita zinajengwa, lakini pia naamini tutazidi kuwaongezea fedha ili mimi sasa nikwambie lete bunduki, sio? Mwandishi wa habari, hiyo ni kitu haiwezekani. Kwamba mzee naomba ulete bunduki.
Haiwezekani.
Sikushughulikiana tu, au sio?
Yeah, sana.
Wewe ukiniwahi safi brother, nikikuwahi na kugonga tu, au sio? Na ndio maana sasa wanashika adabu zao. Wewe ukija na kabunduki kako jua humalizi muda. Lakini kikubwa ni kurudi kwenye mstari, tii sheria, kugombana na mtu. Kwani wewe mwandishi wa habari unagombana na nani? Unagombana na polisi? Mbona wewe ni rafiki yetu, tunakwenda vizuri.
Sana.
Lakini mhalifu akishaingia kwenye anga zetu ni wa kwetu huyo. Siri ya taarifa ya uhalifu au ya mhalifu, adhabu yake askari anajua, adhabu yake ni kufukuzwa jeshi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alitoa taarifa na ana uhakika kwamba hiyo taarifa nimeitoa na huyu askari ametoa siri, atoe taarifa tumshughulikie, sio? Lakini naamini kwamba wako wachache, askari wachache sana ambao wanatoa hizo siri, lakini wengi hawatoi siri. Sasa wale wachache wanaotoa siri tupane taarifa tuweze kuwashughulikia, sio? Lakini wakati mwingine ni msemo. Mimi siku moja naenda kwenye mkutano akasema bana askari wako wanatoa siri, nikasema hebu anyanyua mkono ambaye siri yake iliwahi kutoka. Hakuna mtu. Sasa wakati mwingine nasemwa, wanasema tu, wanasema, lakini sikatai kuna kweli askari wachache wapo.